Kenya inaandaa uchaguzi mkuu Agosti tarehe 8 mwaka huu. Utakuwa ni uchaguzi mkuu wa tano tangu Kenya ilipoanza mfumo wa vyama vingi vya kisiasa. Chama cha Jubilee kiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta na muungano wa upinzani wa NASA ukiongozwa na Raila Odinga wanaendesha kampeni za hali ya juu kabla ya uchaguzi mkuu. Katika kampeni zinazoendelea, pande zote mbili zinajaribu kila mbinu kuvutia wapiga kura zaidi ili kuibuka na ushindi. Jamii ya Waislamu imelengwa zaidi na wagombea urais wakuu kama njia moja ya kujiongezea umaarufu. Mbinu za kutafuta uungwaji mkono na jamii ya Waislamu ilidhihirika wakati wa mfungo wa Ramadhan. Hawa ni viongozi wa muungano wa NASA wakishiriki mlo wa iftar na Waislamu. Na baada ya mlo wa iftar, viongozi hawa walipanda jukwani kuwarai Waislamu kuwaunga mkono.
Sisi tunasema Waislamu sio second class citizens ya Kenya. Waislamu mpaka wawe kama first class citizens ya taifa letu.
Sijui kama kuna Muislamu mmoja hapa mwenye sababu ya kupigia Jubilee kura.
Naye Rais Uhuru Kenyatta aliwaalika Waislamu katika ikulu ya rais mjini Nairobi kwa maombi na sherehe za Idi.
Nia yangu ni kuhakikisha ya kwamba tuko na uhaki, tuko na umoja na tuko na taifa ambalo la heshimu kila kabila, kila dini, kila rangi bila ubaguzi wowote.
Hapa siasa zimechacha, huku Waislamu wakiulizwa kuunga mkono chama cha Jubilee katika uchaguzi mkuu ujao.
Vile ilisemekana vile vile tuko na viongozi wengi wa Kiislamu katika serikali ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais. And we are very proud of the contribution that our Muslim brothers are making in the Jubilee government.
Lakini swali ni je, Waislamu wanaweza kupiga kura kwa chama kimoja? Profesa Hassan Mwakimako ni mwanahistoria na mchanganuzi wa masuala ya kisiasa.
Hakuna kura ambao tunaweza kusema hii ni kura ya Waislamu, maanake Waislamu hawapigi kura wote kwa pamoja. Hakuna kikundi cha Waislamu ambao wanasema wao ni wawakilishi wa Waislamu, kwa hivyo sisi tunapendelea mrengo fulani na Waislamu wote wakafuata mrengo huo.
Na je, viongozi wa dini ya Kiislamu wanaweza kuwashawishi waumini wao kuunga mkono kiongozi fulani wa urais? Sheikh Mudhar Kitami ni kiongozi wa kidini.
Mtu atasimama kwa kutumia sera yake na neno yake, hatusimami kama Muislamu. Na utaona kwamba kuna Muislamu alisimama mara ile na mara hii pia asimama, hapati kura zote za Waislamu. Yaonesha kwamba Waislamu hapigi block hata kwa Muislamu mwenzao.
Kwa hivyo zamani Waislamu walikuwa wakisema sisi tunatengwa, kwa hivyo wanakuja pamoja ili kuhakikisha kuwa masuala yao yanajadiliwa kwa pamoja. Lakini hivi sasa hakuna tena, kwa sababu ukiangalia kwa mfano kiongozi walio wengi katika bunge la Kenya ni Muislamu.
Na watu wana malengo yao. Kuna na wengine wawatukua wale wanasiasa wakiwapeleka huku na huku, ni madalali wa kisiasa, na wao pia wana malengo. Kuna wengine katika jamii ya Kiislamu wao ni madalali, wawapeleka huku wakiwapeleka huku.
Licha ya kuwa idadi kamili ya wapiga kura wa Kiislamu haijulikani nchini Kenya, ni wazi kuwa si kikundi cha kupuuza, hasa katika uchaguzi unaotarajiwa kuwa na ushindani mkubwa. Josephat Kioko, VOA Mombasa.